Commando, commando, commando.
Maisha katika Mungu, maisha katika Mungu, Life in God ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God.
Commando, ye commando.
Ni kipindi cha maisha katika Mungu, yani Life in God, ambapo tunakuwa na mtumishi Winstone Nyange. Mimi ni Grace Munuo. Lakini kabla hatujamsikiliza mtumishi Winstone Nyange, tuwasikilize wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House.
Naam, asante sana wahisani wetu ambao ni Pazia House, na moja kwa moja tunamkaribisha mtumishi Winstone Nyange.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo ametupa kuweza kuwa pamoja katika kipindi hiki cha Katika Mungu. Nikukaribisha tuweze kujifunza neno la Mungu. Tunapoanza kuanza kujifunza neno la Mungu, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya nafasi njema ambayo umetupa kwa ajili ya kujifunza maarifa yako na kweli yako. Naomba tufundishe kweli yako, utuwezeshe, utubadilishe, tukujue wewe zaidi kila siku na kila wakati. Neno lako Mungu wa rehema lifanyike faraja yetu, lifanyike uzima wetu, lifanyike nguvu kwetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametupa katika kipindi hiki kwa ajili ya kujifunza kweli yake ya maarifa ya neno lake. Nikukaribishe na niweze kuchukua nafasi hii kusema tu kwamba Mungu ana mpango mzuri na maisha yako. Mungu anakupenda. Mungu ana mpango na wewe. Umekuja juu ya uso wa nchi kwa sababu maalum ambayo Mungu amekuandalia kuja kwa sababu hiyo sababu. Vipindi vilivyopita tumekuwa tukijifunza habari za Mungu anavyohusiana na sisi, Mungu anavyotuthamini, Mungu anavyotupenda. Lakini tumejifunza pia umuhimu wa kujifunza neno la Mungu na faida zake. Ni kualike tena tunavyojifunza leo, ninatamani tusome katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 7 mstari wa 33 hadi 36. Yohana mlango wa 7 mstari wa 33 mpaka ule 36. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akasema, kitambo kidogo niko pamoja na nyinyi, nami nitaenda kwake aliyenipeleka. Mtanitafuta na mtaniona, na pale niendapo hamwezi kuja. Wayahudi wakasema, anaenda wapi huyu mtu ambako hatuwezi kumuona au kumpata? Akajua yale waliokuwa wanayasema wale Wayahudi. Akajibu, huyu mtu asema nini? Mtanitafuta nanyi hamtaniona, naye aendako hatuwezi kwenda. Ukisoma katika kipengele ambacho nimesoma, unaona Yesu palikuwa na mahojiano kuanzia mwanzo, Yesu akiongea na hao watu, na Yesu alifika mahali akawaambia, nitaenda mahali ambapo wao Wayahudi na wale walikuwa wanamzunguka hawezi kwenda. Ukifuatilia vizuri utaona kwamba Yesu alikuwa anaongea na hao watu, anawaonyesha jinsi ambavyo wasipojifunza maarifa ya Mungu, wasipojifunza kweli ya Yesu Kristo na kumfahamu Yesu Kristo, pale Yesu Kristo anapoenda kwa baba yake, wao hawawezi kuja. Na wao watu walikuwa na fikra na mafahamu wakiwaza kwamba Yesu anawaambia swala la sehemu inayojulikana, labda niko Tanzania, labda nitaenda Kenya, au nitaenda Ulaya, au nitaenda nchi nyingine. Kwa hiyo akawa wanashangaa kwamba Anasemaje anaenda sehemu ambayo hatuwezi kwenda? Kwani anakwenda hakuna usafiri na sisi tuweze kwenda huko huko? Lakini sio ambacho Yesu alikuwa anamaanisha hapa. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba anavyojifunua kwao, anavyowafundisha kweli neno la Mungu, na wao ile kweli ya neno la Mungu hawawezi kuielewa, hawaikubali, hawaipokei, hawawezi kwenda kwenye ufalme wa baba yake ambako yeye ndiko alikotoka na yeye ndiko anakorudi. Kwa hiyo akawa anaongea na hao watu, akawa anaongea nao na kuonyesha namna ambavyo pale anapoenda wao hawawezi kuja kabisa. Na kwa siku ya leo Mungu anatamani atufundishe, Mungu anatamani aseme na sisi, Mungu anatamani aongoze maisha yetu. Na ili Mungu aongoze maisha yetu vema, pale alipo nasi tuweze kuwapo, pale alipo nasi tuweze kuwepo, ni lazima kweli ya neno lake ifanyike mwanga wetu, ifanyike nuru yetu. Mtunga Zaburi alisema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hiyo tukijifunza kweli ya neno la Mungu na maarifa yake na kweli yake, pale Yesu alipo nasi tutakuwepo, sababu kweli yake ndio yanajawa maishani mwetu na ndio itatuongoza na itatufanya Yesu Kristo kutawala katika fahamu zetu na kutawala katika maisha yetu na kutawala katika kila kitu ambacho tunakifanya. Kama yeye atakuwa ni namba moja katika maisha yetu, maisha yetu yatakuwa na thamani kubwa sana. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea sasa, yanaendelea kutokea, yanatokea, ambayo kimsingi kabisa ni kwa ajili ya kuwavunja moyo wale ambao hawataki kuwa na ushirika mzuri na Mungu, na kwa ajili ya kuwaonyesha wale ambao wana ushirika mzuri na Mungu njia nyepesi ya kuendelea kuishi maisha ya furaha na amani. Hapa duniani tunapoishi, hakuna namna utapata furaha wala amani nje na ushirika wako na Mungu. Hakuna mahali utapata furaha na amani kama una ushirika mzuri na Mungu. Maisha yetu ambayo Mungu ametupa ni zawadi. Ametupa sisi kuweza kuishi maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya ushindi. Angali akijua wazi kwamba hapa duniani mnayo dhiki, kuna taabu, kuna mahangaiko, kuna pressure, kuna vitu vingi ambavyo vinavunja moyo na kupoteza tumaini. Lakini yeye Mungu wetu Yesu Kristo anasema hata leo kwamba tukija kwake, tukienda kwake, tukiwa na ushirika naye, hata dunia, yale ambayo yanataabisha dunia hayawezi kututaabisha sisi, kwa sababu yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ni Bwana wa mabwana. Na kila itwapo leo Yesu anaendelea kusimama na kusema, pale niendapo wewe huwezi kuja, kama huna ushirika na mimi huwezi kuja. Katika Yohana huu mlango wa 7 mstari wa 33 anasema, Yesu akawaambia, kitambo kidogo hamtaniona, na kitambo kidogo niko pamoja na nyie, nami ninaenda kwake yeye aliyenituma. Kwa hiyo Yesu Kristo amerudi katika uumbaji wa kiungu ili kututengeneza sisi kuweza kufanyika watoto wa ufalme wake. Na tukiwa watoto wa ufalme wake, tutaishi maisha ya furaha na amani na utulivu tele. Lakini tukienda nje na kuwa watoto wa ufalme wake, tutaishi maisha yenye taabu na shida na dhiki nyingi sana. Kuna maneno mengi ambayo naweza nikakwambia ya kukushawishi ili ufanye maamuzi fulani, lakini yeye maneno ya kukushawishi hata kusaidia chochote. Kinachoweza kusaidia katika maisha yako hapo ulipo na sasa kipindi hiki ni wewe kubadilisha moyo wako, kubadilisha mawazo yako na kuamini kwamba kuna muumbaji aliyekuumba. Kuna muumbaji ambaye ana mpango na wewe. Kuna muumbaji ambaye anajali maisha yako kuliko hata vile ambavyo mwenyewe unajijali. Kunaye mtu ambaye anakupenda kuliko hata vile ambavyo mwenyewe unajipenda. Mungu aliyekuumba, Mungu aliyekutengeneza kwa mfano na sura yake, anatamani kuwa na ushirika na wewe siku ya leo tena. Anatamani ufanyike mtoto katika ufalme wake. Anatamani ufanyike mtoto kwenye familia yake. Ni swala lako wewe kukubali na kusema, nipo tayari kuwa mwanao katika ufalme wako Mungu Baba. Naye Yesu Kristo atajenga ushirika na wewe na utajenga ushirika na yeye kupitia neno lake, kwa kujifunza kweli yake, kwa kujifunza maarifa ya neno lake. Ukijenga huo ushirika, utafanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu. Ukifanyika mwana kwenye ufalme wa Mungu, maisha mengine yatakuwa mepesi, maisha mengine yatakuwa ya raha na amani, kwa sababu Mungu atafungua fikra zako. Mungu Atafungua mawazo yako. Mungu atagusa mtizamo wa fikra zako, ataubadilisha, ataufanya uwe upya, atakupa moyo uliopondeka ambao unajifunza habari zake. Atakufungua macho ya moyo wako, macho ya fahamu zako, uweze kumjua yeye ambaye ni mwenye utukufu mwingi na mwenye nguvu nyingi. Ukihusiana naye na ukiwa pamoja naye, hakuna jambo gumu ambalo litakushinda. Hakuna jambo ambalo litakuja katika maisha yako litakuwa ni changamoto ambalo yeye hawezi kukupa tatuzi lake. Kila hali utakayokuwa unapitia, ukiwa na mfalme wa wafalme, ukiwa na Yesu Kristo ndani mwako, pale alipo nawe utakuwepo, sababu atakuwa ni Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Atakuwa ni Mungu pamoja na wewe. Amejawa ndani mwako, fahamu zako, fikra zako, mawazo yako yamejawa na yeye, na unamuishia yeye, unamwabudu yeye, unampenda yeye. Ukimwabudu yeye, ukimuishia yeye, ukimpenda yeye, maisha yako yanabadilishwa, maisha yako yanapata taswira tofauti. Jambo la msingi na zuri ni kwamba Mungu anapokupa Roho yake Mtakatifu, nina imani kabisa kwamba atakupa ubunifu, atakupa akili njema, atakupa mwongozo ulio mwema, atabariki maisha yako, atafanikisha maisha yako. Tuache habari za kudanganyana kwamba ukienda kwa Mungu mambo yote yatakuwa magumu, mambo yako yataharibika, mambo yako hayatafaa tena, labda ulikuwa umepata fedha zitaisha. Hapana, huo ni uongo na udanganyifu mkubwa ambao umekuwa umeendelea miaka mingi na muda mrefu. Endapo una fedha, umempenda Mungu, unamwamini Mungu, mimi naamini kwamba Mungu atakupa akili timamu, atakupa akili njema, atakupa marafiki wazuri wa kuweza kuishi nao vizuri na kuendelea kufurahia utajiri au mali ulizonazo. Endapo Mungu amefanyika mwamba kwako, ngome kwako, njia kwako, msaada kwako, mwanadamu hawezi kukuangusha, mwanadamu hawezi kurudisha nyuma. Niseme jambo hili moja kwamba kama unaenda kanisani, kama umekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeshaokoka, unampenda Yesu na unashiriki kanisa moja au jingine, unaenda ibadani pale, lazima tuwe na akili timamu kwamba unavyoenda kuabudu, kumshukuru Mungu, kumsifu Mungu, jifunze kweli yake, jifunze maarifa yake. Kuna kazi inafanyika pale kwa ajili ya maendeleo ya jamii, kama ujenzi, kama kusaidia watoto yatima na wajane. Kama kuna kazi inafanyika pale na wewe unaona ni sehemu ya ile familia, shiriki, fanya kwa moyo wa kupenda. Usidanganyike kwamba unapofanya ile kazi Mungu atabariki maisha yako, kwa maana ya kwamba umetoa shilingi milioni 1, basi Mungu atakupa milioni 100 au milioni 10. Hicho ni kibati. Kwa Mungu hamna ya kibati. Kwa Mungu hamna biashara ya namna hiyo. Umeenda kanisani, umetoa shilingi milioni 1, utarudi nyumbani kama ulikuwa na milioni 2, utakuwa umebakia na milioni 1. Kuwa na akili timamu tu. Kesho Jumatatu au kesho yake utaenda kufanya kazi kwa bidii, utapata ile milioni 1 uliotoa sadaka au uliotoa msaada kwenye jumuiya yenu, kwenye kanisa lenu, kwenye ushirika wenu. Tuachane mambo ya kudanganyana kwamba ukipeleka 100,000 kanisani Mungu atakupa milioni 1. Mungu achezi kamari. Mungu afanye mchezo hiyo. Kuna watu wengi wamefanya hivyo na wamefika mahali pa kulaani na kuona Ukristo ni uongo, ukitoa ubarikiwi, ukitoa upeti zaidi. Hapana, Mungu hafanyi biashara hizo. Umeenda kanisani kwa akili timamu, una shilingi 500,000 mfukoni, umeamua kutoa yote kwa mchungaji 500,000, jua umetoa 500,000 kwa mchungaji. Inatakiwa siku inayofuata uende kufanya kazi, upate ile fedha, urudishe ulikuwa umeitoa. Mungu atakupa akili njema, atakupa nguvu, atakupa uwezo wa kufanya kazi. Utaenda utafanya kazi, utaweka ile fedha pale ulipokuwa umeitoa. Na ukifanya hivyo Mungu atakubariki kwa sababu una akili timamu kwamba nimefanya hili jambo kwa ajili ya jamii, nimefanya hili jambo kwa ajili ya ushirika wangu, nimefanya hili jambo kwa ajili ya maendeleo ya kitu fulani. Umefanya kwa moyo wa kupenda. Mungu ataubariki moyo wako, atabariki maisha yako, atakuwezesha kuwa na nguvu tena kufanya kazi kwa bidii ili uendelee kuwasaidia wengine na kuwabariki wengine. Na hiyo kabisa ni kanuni ya kimungu kwamba katika ile maisha yetu ya kila siku, Katika Luka Biblia inasema kwamba yale tuliyopewa, yale Mungu ambayo, yale ambayo unatoa kwa watu wengine, Mungu naye atakujaza kipimo hicho hicho cha kushindiliwa na kusukwasukwa. Hiyo inaonekana wazi kwamba unavyotoa kubariki wengine, Mungu naye atakubariki. Lakini uwe na ufahamu sahihi kwamba ninavyotoa kitu fulani, Mungu atabariki kazi za mikono yangu. Mungu atabariki yale ambayo nayafanya. Mungu atabariki shughuli zangu, na kutokea pale nitaendelea kubariki wengine. Ukielewa hivyo, ukifanya hivyo, mbona Kristo ni mzuri? Mbona Kristo unafurahisha? Mbona Kristo unakupa vitu vingi vya maana? Ukifanya tofauti na hapo, utakuwa unajidanganya nafsi yako mwenyewe na unajidanganya maisha yako mwenyewe. Na niseme pia kwa wahubiri wenzangu na watu ambao wanafundisha neno la Mungu, tuambie watu ukweli kwamba unavotoa fedha, unavotoa sadaka, umetoa kwa moyo wa kupenda. Mungu hatashusha hela kutoka mbinguni au kutoka angani. Umetoa milioni 1 utapata milioni 10. Hapana, waambieni ukweli kwamba ukitoa milioni 10, ukienda kufanya kazi vizuri, una mipango mizuri ya kazi, ukifanya kazi kwa bidii, utapata milioni 10, hata milioni 100 utapata, endapo utaongeza ubunifu kwenye kazi zako na utaongeza maarifa kwenye utendaji wako wa kazi. Tutapata Wakristo wazuri wenye akili timamu. Lakini swala la kuchukua watu ambao wameokoka au ambao wanamtafuta Yesu, wanaompenda Mungu, na kuchukua mali zao kwa ujanja ujanja, tunaharibu na tunakosea katika kujenga ufalme wa Mungu. Tunaharibu na tunakosea katika kujenga ufalme wa Mungu. Tuwaambie watu ukweli, wafanye kwa moyo wa kupenda. Kutoa sadaka ni kitu kizuri. Kutoa sadaka ni kitu kizuri na ni kitu cha baraka. Huyu mtu anavyotoa, atoe kwa moyo wa kupenda kwamba natoa hii fedha kwa ajili ya kubariki mtumishi, natoa hii fedha kwa ajili ya jengo, natoa hii fedha kwa ajili ya huduma fulani. Ni jambo zuri la baraka sana. Lakini pasiingizwe maneno kwamba sasa ukitoa 100,000 utapata milioni 1. Hapana. Ukitoa milioni 1 utapata milioni 10. Hapana. Hapo unadanganywa mchana peupe. Toa fedha zako, toa sadaka yako, toa kwa moyo wa kupenda. Mungu atakubariki. Mungu atakuzidisha. Yesu Kristo anawaambia hapa, anasema kwamba niendako nyie hamwezi kuja. Fedha yako na mali zako haziwezi kukupa nafasi kwenye ufalme wa Mungu. Fedha yako na mali zako zitakupa nafasi mbele ya jamii iliyokuzunguka kwamba umewabariki, kwamba umewasaidia, kwamba umewawezesha kufahamu yaliyo mema. Umetoa fedha kwenye huduma, umetoa fedha kanisani, umewabariki wale watu, umetoa ile fedha, umewafanya wale watu waendelee kufanya kazi ya huduma. Ni jambo jema umelifanya. Ili uweze kuwa na ushirika mzuri na Mungu, ni lazima wewe binafsi kujenga ushirika wako na Yesu Kristo. Ni lazima wewe binafsi kuwa na ushirika wako na Yesu Kristo. Ukiombewa asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni, haitasaidia chochote kama hauna ushirika mzuri na Yesu Kristo. Ukiombewa na huku una ushirika mzuri na Yesu Kristo, maisha yako umeachia kwa Yesu Kristo, moyo wako uko mbele za Yesu Kristo, unajifunza kweli neno la Mungu. Ukiombewa ili Mungu akufanikishe, utafanikiwa kweli, kwa sababu zile baraka zitakuwa zimeambatana na nguvu za kimungu, na wewe utakuwa kwenye mkondo wa nguvu za kimungu. Baraka zile za kufikia, maneno yale ya baraka ambayo yanatokana na mtumishi wa Mungu ambaye na yeye ameunganika vizuri na Mungu, na wewe umeunganika vizuri na Mungu, haya maombi na hizo baraka zitakufikia, kwa sababu itakuwa ni mtoto wa Mungu anambariki mtoto wa Mungu, ni mwana wa Mungu anambariki mwana wa Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Hizo baraka zitakufikia na zitakupata na zitakuwezesha. Lakini ikiwa kwamba wewe hauna ushirika mzuri na Mungu na unategemea maombi fulani yafanyike ili kukutoa katika level hii kupeleka level hii nyingine, na wewe hauna mpango na mambo ya Mungu, unapoteza muda wako. Nikwambie tu siku ya leo kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakuthamini, Mungu ana haja na wewe binafsi. Ana haja na wewe kubadilisha maisha yako. Ana haja na wewe kubadilisha mtizamo ulionayo kwa ajili ya mambo ya kimungu. Ana haja na wewe ubadilike fahamu zako, fikra zako, kumwelekea yeye, kumjua yeye, kumuishia yeye. Usipomuishia Mungu, usipombadilikia kumwelekea Mungu, hata kama tukifanya namna gani, haitakuwa na msaada wowote. Na wakati ni sasa na muda ni sasa kujenga ushirika wako mzuri na Mungu.
Usisubirie kesho wala kesho kutwa. Fanya maamuzi sasa kwamba nataka niwe na ushirika na Mungu, Mungu abadilishe maisha yangu. Nataka niwe na ushirika na Mungu, Mungu aniwezeshe. Na kumbuka kwamba mara zote na siku zote Mungu, wewe ndio unahitaji na Mungu. Mungu wewe ndio unahitaji, Mungu ana haja na wewe, na wewe ndio unahitaji kubwa, unahitaji kubwa la kuwa na ushirika naye. Mungu amekuumba kwa mfano na sura yake pale ambapo kweli yake na maarifa yake yako ndani mwako. Mimi ninaamini kwamba sio kila mtu anayetembea juu ya uso wa nchi ni mfano na sura ya Mungu. Wale ambao maarifa ya Mungu yako ndani mwao, wale ambao wamemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ndio watu ambao ni mfano na sura ya Mungu. Wale ambao hawana maarifa ya Mungu, hawana kweli ya Mungu, hawana mwongozo wa kimungu ndani ya maisha yao, hawa watu sio mfano na sura ya Mungu. Hawa watu wanatembea, ndio wale Yesu alikuwa anasema sehemu fulani, alisema kwamba waacheni wafu wakazike wafu wao. Wale ambao hawana ushirika na Mungu, wale ambao hawana muunganiko na Yesu Kristo, wamekufa wangali wanatembea. Katika fikra zao, katika fahamu zao hakuna uzima wa Mungu, katika mioyo yao hakuna uzima wa Mungu. Kama hakuna uzima wa Mungu, wanakuja tena mfano na sura ya Mungu? Kama hawana mfano na sura, kama hawana maarifa ya Mungu, kama hawana kweli ya neno la Mungu, hawana mfano na sura ya Mungu. Wale ambao wana kweli ya Mungu, wamejifunza neno la Mungu, wanaishi sawasawa na sheria ya uzima wa Yesu Kristo, wanaishi sawasawa na mapenzi na makusudio ya Mungu, hawa wana mfano na sura ya Mungu. Wale ambao hawana mpango na Mungu, Mungu hawezi kuwa tena na sura na mfano wa Mungu. Wameumbwa kwa namna ya, sababu sisi hatuhusiani na Mungu au hatufanani na Mungu kwa namna ya kuonekana. Kwa sababu sasa kama ni hivyo, ingekuwa ni kazi ngumu kweli, kwa sababu kuna wazungu, kuna Waafrika, kuna Wachina. Sasa hizo ni sura tofauti tofauti na ni rangi tofauti tofauti, kwa sababu hatuhusiani na Mungu, hatufanani na Mungu kwa namna ya mwili. Tunafanana na Mungu na tunahusiana na Mungu kwa namna ya roho na fahamu na fikra zetu. Maarifa yaliyoko ndani mwetu ndio yanatuunganisha na Mungu. Kweli ndio hicho alikuwa anasema Yesu hapa, anawaambia kitambo kidogo mnaniona na kitambo kidogo hamtaniona. Katika hiyo ukienda kusoma katika Yohana mlango wa 7 mstari wa 33 mpaka 36 pale Yesu anawaambia kwamba nipo na nyie sasa hivi, lakini kitambo kidogo hamtaniona tena. Alikuwa anamaanisha nini? Kwamba maarifa ya Mungu na kweli ya Mungu visipoingia ndani mwenu, mkabadilika, mkanifahamu mimi, mkawa na ushirika na Mungu mimi, mkawa na ushirika na Mungu, mkawa na ushirika na Yesu Kristo, hata kama nitakuwa nimeondoka, bado nitakuwa naishi ndani mwenu na mimi na nyie mnaishi ndani mwangu. Tutafanyika mfano na sura ya Mungu kwa namna hiyo. Lakini kwa namna ya kuonekana, hii hali ya mwili wa kufa, hii mwili unafanyika tu tunapokuwa chini ya uso wa dunia, tunapokuwa juu ya uso wa dunia. Huu mwili unatusaidia kuishi hapa juu ya uso wa nchi, ili Mungu afanye kazi ndani mwetu, ili Mungu afanye kazi kwenye fahamu zetu, ili Mungu afanye kazi kwenye fikra zetu na mawazo yetu, atubadilishe tufikiri sawa na yeye, tufanye sawa na yeye, tuenende sawa na yeye, na uzima wake na kweli yake viingie ndani ya maisha yetu. Tuna nafasi nzuri sana ya kuwa na mfano na sura ya Mungu pale ambapo kweli yake na maarifa yake yataingizwa ndani mwetu, yataingizwa katika fahamu zetu, yataingia katika akili zetu na nia zetu. Kweli ya neno la Mungu ikiwa ndani mwetu, uzima wa kimungu utajawa kwetu. Kweli ya neno la Mungu ikiwa ndani mwetu, Roho Mtakatifu atafurika kwetu. Kweli ya neno la Mungu ikiwa ndani mwetu, uweza na uungu wa kimungu utajenga makao ndani mwetu. Itakuwa ni Mungu pamoja na sisi, Emmanuel, Mungu pamoja na mwanadamu. Ili Mungu aweze kuwa pamoja na mimi na pamoja na wewe, lazima kweli yake, lazima ushirika wetu ujengwe kwenye neno lake, ambalo neno lake limedhibitika sana, limedhibitika mno kuliko maneno mengine yote. Ni shauku ya moyo wangu na ni furaha ya moyo wangu Kusema na wewe habari za uzima huu wa Yesu Kristo, kusema na wewe habari za maarifa haya ya kimungu ambayo yatabadilisha fahamu zako na fikra zako na mtazamo wako. Umfahamu Yesu Kristo, umuishie Yesu Kristo, umwendee yeye ambaye ni ngome imara, ambaye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mkuu kuliko vitu vyote, ni mkuu kuliko mambo mengine yote, ni mkuu kuliko wafalme wengine wote wa hapa duniani. Tukiwa na ushirika na Mungu, tuna maisha mazuri kuliko mtoto wa rais, kuliko familia ya kifalme. Lakini sasa ili haya maisha yaweze kuwa mazuri kiasi hicho, kwa kiwango hicho, ni nguvu kiasi gani tunaichukua, tunajisababishia wenyewe kujifunza habari za Mungu? Tunachukua hatua kubwa kiasi gani kujifunza habari za Mungu? Ni sisi kujiweka katika fahamu zetu, katika maisha yetu, kumpenda Mungu na kumwishia Mungu. Acha tuende kwake, tumwambie katika nguvu zetu, katika mawazo yetu, katika fikra zetu, tunakutamani wewe, tunakupenda wewe, badilisha maisha yetu, tuwezeshe, tubariki, tubadilishe, tuweze kujua wewe. Hebu tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya msikilizaji wa kipindi hiki. Mbariki, mwezeshe, mpe Roho yako Mtakatifu amsaidie kukurudia wewe. Kwako kuna kila kitu Mungu. Wewe ndio uliotuumba sisi, umeumba mbingu na nchi, umetuumba kwa mfano na sura yako, pale ambapo tunajinyenyekesha na kujifunza kweli yako na kuishi kwenye neno lako. Tuwezeshe Mungu mwenye baraka zote, tuwezeshe Mungu wa miungu kuweza kuwa na ushirika na wewe. Bariki maisha yetu. Naomba kwa ajili ya mtu ambaye ana udhaifu katika mwili wake, pata kumponya katika jina la Yesu Kristo. Hali ya udhaifu katika fahamu zake, aelewe vitu vya kwako sawasawa. Fungua fahamu zake, fungua fikra zake zikufahamu wewe Yesu Kristo, sikujue wewe. Mpe kuwa na ushirika mzuri na wewe katika jina la Yesu Kristo. Walioingia katika makubaliano mbalimbali ambayo walifikiri ndio namna ya kuwa na ushirika mzuri na wewe Mungu wa rehema, siku ya leo wasaidie wajue kwamba kweli yako na neno lako ndio dawa, ndio uzima, ndio kila kitu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Naam, tumshukuru sana mtumishi Winstone Nyange kwa kuendelea kutufundisha namna ya kuhusiana na Mungu, lakini pia tuwashukuru wahisani wa kipindi hiki ambao ni Pazia House. Kwa mawasiliano kuhusu mafundisho ya vipindi hivi vya Maisha Katika Mungu, tafadhali piga simu nambari 0754 0423 65, 0754 0423 65. Mimi ni Grace Munuo, asante kwa kuwa nasi. Usikose kuwa nasi katika kipindi kijacho.
Pazia House. Hawa ni wauzaji wa pazia aina zote pamoja na vifaa vyake kutoka Uturuki, China na Ulaya. Pia wanatoa ushauri na huduma ya kushona pazia zako kama una vitambaa vyako mwenyewe kwa oda.
Dar es Salaam wanapatikana Mnazi Mmoja Traffic Light Junction, au piga simu nambari 0768 88 52 88. Moshi wanapatikana School Street karibu na Kibo Primary pamoja na Old Moshi Street, au piga simu nambari 0758 45 67 89. Arusha wanapatikana Sabena Chaga Street, au piga simu nambari 0755 33 64 64.
Pendezesha nyumba yako kwa gharama nafuu zaidi na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House, na Pazia House.